Utume wa uimbaji ni utume bora, ulipata kibali machoni pake Bwana.
Ni moja, ni moja jana, ni moja leo, ni moja asili yake ni Yesu Kristo. Ibada moja, sheria moja, mapokeo yale yale, imeenea pande zote, ulimwengu mzima. Nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu na mitume wengi nikabatizwa mimi Mkatoliki, najivunia nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Utukuzwe e Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kutoka mataifa yote ya ulimwengu umewachagua watu hawa wanaojitoa kwako wakiwa na utume wa kwaya, wakiwa na hamu ya kuenenda kutenda haki. Kwa neema yako umezivuta nyoyo za rafiki hawa wakupende kwa dhati zaidi ya kutumikia kwa ukarimu zaidi. Tunakuomba uwabariki kwa baraka yako ili waweze kutangaza matendo yako ya ajabu kupitia kwaya na kuyathibitisha kwa maisha yao. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa Baba Paroko, itifaki imezingatiwa. Ulianza kusema Nyantakubwa safi, nasema Singida safi, Nyantakubwa safi. Mheshimiwa Baba Paroko, nikiri simu zako zilikuwa nyingi sana na tumesema uongo sana, kwa sababu aliniuliza asubuhi, mimi nilikuwa bado nyumbani, akaniuliza zinakuja basi ngapi? Nikasema zinakuja basi 7. Nilipokwenda nikakuta basi 3, nikampigia nikamwambia kuna baadhi ya basi zilipata pancha. Baba Paroko, nikushukuru wewe na Wananyantakubwa kwa uvumilivu. Umetuvumilia sana leo, uongo kweli? Kama toka saa 10 mpaka sasa hivi bado mpo, ni uvumilivu mkubwa. Asanteni sana kwa upendo mkubwa, kwa uvumilivu wenu, kwa maandalizi yote na basi majitoleo yenu. Najua wengi mmejitoa ili kufanikisha tukio hili. Asanteni sana. Mungu awabariki na awarudishie mara mia zaidi kwa kile mlichotoa. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Sote ili tule tupate uwezo wa kutumikia Mungu wetu na jirani zetu. Tunaomba hayo kwa njia.